Ya Allah, ya Allah, ya Allah, taqabbal.
Kidawa! Kidawa!
Abe.
Hayo maji vipi?
Naleta baba.
Ah. Changamka bwana, utazubaisha kiu ya mtu.
Taqabbali dua ya Allah. Allahu jalla jalalu, dua nitaqabali, mikiumbe dhalili.
Mtu akitaka maji, ndugu yangu, unamletea kwa wakati. Sawa sawa, atakufa mtu unamwangalia.
Nilikuwa nasuza chombo.
Ah, jamani. Vipi ile mboga imetosha?
Ah, imetosha.
Maana yake sio kama jana bwana, mtu mzima anakula sana.
Usijali baba bwana, imetosha.
Hapo sawa.
Ah.
Haya, nenda kaendelea shughuli zako.
Ah, sawa.
Ciao.
Taqabbali dua ya Allah. Niwe na njema mali Mola uzifurahie, moyo pia na mwili safi niwe naomie, niwe na njema mali Mola uzifurahie.
Nini?
Tunakwenda baba tutamkuta huko.
Unaniuliza mimi najua? Unajipeleka mwenyewe kule.
Oh, mzidi kila siku wewe. Uchoyo uchoyo.
Wapi?
Uchoyo nini bwana?
Yaani baba unataka kuamua kila kitu. Ikiwezekana nibaki kule kwa babangu.
Na leo nakuchongelea yote mabaya yako.
Utajua na mwenyewe ndio kuchonga yote mabaya yako.
Ah. Mwanamke gani usioeleweka? Kila siku. Ni sababu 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 ya nini?
Wewe unaeleweka.
Ah.
Wewe unaeleweka. Wewe subiri. Mimi sitaki kuongea mengi. Uovu wako wote kule.
Kila mtu ataweka ya mwenzie hadharani.
Ah, ndio.
Leo mzee ndiye atakayeamua.
Sawa, mwenyewe nimekuchoka, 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 nimekuchoka.
Leo nimekuchoka pia. Ah. Mtu gani mchoyo mchoyo? Ah, unafoka foka pasipo sababu. Ah.
Wewe unaniachia ya kutosha nyumbani. Kwanza sitaki kuongea mengi. Kule kwa baba. Yule ndio hakimu ataamua yote.
Mpaka hela unapeleka baba?
Unajua wewe.
Utapeka ugomvi tu, sio na hela.
Eh, ugomvi yote, kwani hela sio ugomvi?
Kingine bwana. Da. Nisikilize. Maovu yako nitasema, lakini ya hela usiseme.
Maovu yako nitayasema na hela nitasema.
Utanifedhesha kwa baba sasa.
Unajua wewe. Wewe ungejua kama unafedhesha ungekuwa unafanya yote haya.
Mke wangu, nisikilize.
Achana na mimi, sitaki kuongea na wewe.
Tena. Ah, sasa.
Hivyo. Ah, mpaka nataka niongee. Unanipiga kila siku.
Baba si
Wewe ngoja mimi nianze kuongea. Baba.
Hebu kwanza bwana, una kesi hapa?
Baba, ngoja mimi kwanza. Baba, sijui nikwambie, yaani kila siku ananipiga. Ukiangalia yale yenyewe matumizi haniachii. Alafu akirudi anataka akute nyama. Sasa hizi nyama na story yake. Alafu ukiangalia kwa siku ananiachia mimi buku. Buku mimi nakula nini ile jamani? Wewe subiri sijamaliza.
nyamaza kwanza, nami niongee.
Yaani kila siku ananipiga ananiambia mimi nyumbani saa 4 za usiku, mimi nimfungulie mimi mlango.
Mwenzako wewe ni mchoyo.
Wapi? Wewe unavyonigezea ndugu zako mimi unafutulisha kwani hapo pale nyumbani? Alafu angalia na yenyewe ambao unaniachia. Nafutulisha pale nyumbani. At least baba angekuwa ananiachia hela kubwa labda. Yale yenyewe ameachia buku. Mimi buku nakula nini? Alafu bado ananijazia dogo zake. Mashangazi zake wadogo wake kijana wanakuja anatuletea pale unategemea nini?
Wewe mwanamke unashindwa kujiongeza, sijiongeze.
Niongeze wapi? Niongeze na buku, unaweza kujiongeza.
Unaona ongeza unajiongeza huko.
Wapo unajiongeza shikona, unajiongeza na buku. Alafu anarudi usiku sijui saa 4, sijui saa 8 mimi ndo nimfungulie mlango. Unategemea nini? Baba, mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Choka tabia zako hizo.
Mimi nimekuchoka.
Bora leo baba amalize utata hapa hapa.
Kidawa. Kidawa.
Baba.
Njoo njoo njoo.
Jamani, habari?
Huyu nani?
Huyu dada.
Dada. Huyo hapo?
Huyo.
Kuna ndoa yote ilifungishwa hapa mpaka unamwita ushe.
Dada alinitambulisha.
Wewe kijana. Naona umekuja hapa unaita mashtaka na nini? Hivi wewe umeleta japo posa kumposa binti yangu ndani?
Baba tulikuwa tunajipanga.
Baba nini? Sawa mimi ni baba yako. Mtu baba yake si anamheshimu. Mimi baba yako. Siku gani ulileta mahali kuposa kumposa binti yangu? Na wewe umehama hapa nyumbani, umesema sijui mimi naenda kupanga sijui kazini. Wewe unakuja kuniletea mashtaka mimi, oh sijui aniletee matumizi afanye nini na nini. Wewe huyu ni mume wako, nani alikuozesha? Alitaka ukakae. Mimi nani? Mtoto mwenye heshima zake anaweza akatoka nyumbani kwake bila kuruhusiwa na mzazi wake. Angalia mlivyokosa haya. Unamuona huyu? Anathibitisha shame shame shame. Wewe unajua alileta mahali posa humu ndani. Ulipokea wewe hiyo posa?
Baba, mimi dada alinitambulisha.
Dada yako alikutambulisha kwamba huyu ndio shemeji yako. Umekaa hapa ndani, badala wewe unaishi humu ndani mambo yakae vizuri, umeenda kukaa kwa mwanaume bila sababu zozote. Hivi huoni aibu wewe? Unaishi na binti wa mtu eti wewe sio matumizi sio kifanya nini, mchoyo mchoyo. We. Unanichukulia poa eh? Angalia wewe na huyu mdogo wako kajituliza hapa tayari ametoa posa. Wewe lini ulikabidhi kwa huyu? Mtoto una tabia mbaya. Una wazazi wewe?
Ndio mama.
Unawaheshimu? Unawaheshimu ndio. Wewe unaheshimu wazazi wako wewe? Kama ungekuwa unaheshimu wazazi wako ungekuja kuongea na mimi hapa eti oh sijui mimi naishi na binti. We, wapi mimi nakujua mimi wewe? Wewe sikiliza wewe. Mimi sikujui ndo nakuona leo. Kwa maana hii unayozungumza hapa. Na kuonaona unazengea zengea tu hapo unapita. Kumbe una mambo yako ndani, unakaa na binti yangu, si ndio? Bila aibu unatoka kwa baba, si mimi babako mimi. Mkosa haya. Wewe una wazazi kweli wewe? Wewe unaleta mashtaka kwangu mimi kama nani wako? Sikiliza wewe. Huu takataka kama takataka wengine. Kama alivyo takataka huyu. Nimtoke nisiwaone, nitanunua kesi, nitanunua kesi. Tokeni, toka. Afu wewe mimi wewe. Wewe usinikumbushe ukorofi wangu mimi wewe. Paka wewe. Binti yako sitoka nimekwambia mbuzi wewe. Wewe ulichumbia humu ndani hapa. Ndakuvunjilia mbali mshenzi mkubwa wewe. Na wale wako nikukute wewe. Mimi nitanunua kesi utanipeleka jela wewe. Na wewe nakwambia ondoka nisikuone. Mkajifungisha huko ndoa huko huko. Wahuni wakubwa nyinyi. Tuamue kesi, tuamue kesi, niamue kesi nyinyi akina nani? Toka hapa na wewe. Unajipeleka peleka tu. Na wale wenu hapa mpaone kama polisi.
Mwili safi niwe nao mie, niwe na njema mali Mola uzifurahie. Moyo pia na mwili safi niwe nao mie, ujana wa kijahili karimani epushie.
Na wakijahili karima niepushie,